Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Sasa tatizo hili la kuvuka, mwarobaini wake ni mmoja tu, ni kuhakikisha wanafunzi wanaotoka kisiwa cha Shamiani darasa la 9 kuanzia Januari ya mwakani 2027 wanasoma hapa hapa Shamiani. Nalisema hili ndugu zangu wana Shamiani nikiwa na maana kwamba hili jambo linawezekana. Mwakani hawa watasoma hapa Shamiani darasa la 9. Ahadi yangu kwenu wana Shamiani, siku yoyote kuanzia kesho, kesho itakuwa lini? Jumatatu. Kabla ya siku ya Jumatano atakuja katibu mkuu Wizara ya Elimu hapa Shamiani na afisa mdhamini Wizara ya Elimu hapa Shamiani na mkuu wa wilaya yuko hapa, ataambatana nao, watakuja kukaa na walimu wenzao waangalie utaratibu wa kuanzisha darasa la 9 mwakani 27 hapa Shamiani. Hili jambo wanafunzi ambao mko darasa la 7, wazee wa wanafunzi ambao watoto wao wako darasa la 7, suala la kuvuka hapa kwenda Mwambe, suala la kuvuka hapa kwenda Kengeja litakuwa limeishia leo. Tutatafuta eneo na tutaelekeza, tutajenga madarasa hapa Shamiani kwa mujibu wa matakwa ya viwango vya elimu tulivyo navyo sasa. CCM oye! Lakini suala jingine litakuja, walimu watatoka wapi? Nataka niwahakikishie wana Shamiani, tutaweka utaratibu wa walimu wa sekondari waje wafundishe hapa Shamiani. Lakini ahadi yangu kwenu, walimu wote ambao wameshasomea ambao wako hapa Shamiani hawajaajiriwa, wale ambao watakuwa wanakidhi vigezo vya kusomesha form 1, tutaomba kibali maalum cha walimu wa hapa waajiriwe wasomeshe wanafunzi wao. Nataka kuhakikisha kwamba hapa pana boti masaa 24. Ikitokea dharura, wananchi wa hapa wanasafiri. Kama anapelekwa hapa hala kuna dharura, apelekwe bila ya masharti yoyote. Na ikiwa itatokea kwamba boti iliyoko ni mbovu, hakuna boti hapa, na wahakikishia tutaleta boti mpya, tutaleta mashine mpya na tutaleta mafuta ya kuhakikisha wananchi wa hapa wanasafiri bila ya matatizo yoyote. Mimi nalizungumzia suala la uvuvi wa Shamiani, tutoke kwenye uvuvi tuliouzoea twende kwenye uvuvi wa kisasa. Tuwe na boti za kisasa, tuwe na mitego ya kisasa, lakini pia tuwe na vifaa vya kisasa vya kutupelekea pahala ambapo tunakwenda kuvua uvuvi wenye tija. Leo hii wazee wangu wa Shamiani, unatoka na kidau asubuhi, unarudi jioni au usiku, hukupata kitu chochote, hata kitoweo chako kimekushinda, si ndivyo? Kina mama wanasubiri kupokea huku hawana cha kupokea. Sasa tunataka tulete uvuvi wa kisasa. Na nini uvuvi wa kisasa? Tulete maboti yenye hadhi ya kisasa ambao wataweza kuvua hata masafa marefu. Tulete mashine zile, siku hizi kuna kitu wanaita fish finder. Ile mashine inawekwa pale kwenye boti, alafu ukiiweka tu, ukiwasha, inakuelekeza wasamaki wanapatikana pahala gani. Ndugu zangu, huo ndio uvuvi wa kisasa.
Tunaomba timu iliyo mbele yote tuchimbiwe chetu kisima, kihakikishiwe hichi kisima ni cha watu wa Shamiani.
Bado dogo tu mheshimiwa, kwa sababu sasa hivi na mie naingia miaka 60. Mheshimiwa, naomba pensheni ya wazee mheshimiwa, hatujaisikia bado.
Hebu tuungeni mkono muone ungwana wa timu ile pale watu watano, ungwana wa Dr. Samia, ungwana wa Dr. Mwinyi, ungwana wa Mheshimiwa Hemedi, Mheshimiwa Hija na madiwani wetu. Tumedhamiria kufanya mambo makubwa, na nyinyi hapa ni mashahidi. Hata hatujapata juzi tu Vikundi vitano vya ushirika hapa Shamiani, mimi mwenyewe nimewabeba tu, tumepeleka pahala, kila mmoja amechezea mkwanja wa fedha. CCM oye! Hiyo ni dalili nzuri kwamba tumepania. Na Mheshimiwa Makamu, nikuambia hapa Shamiani kuna vikundi kama 11 tumedhamiria, juzi walipata vitano na sita, si muda mrefu tutawaunganisha na wafadhili watapata fedha hiyo ili wafanye biashara. Leo biashara ya mwanamke hapa Shamiani na Muambe ni ukindu na uji. Tunakusudia tuwasaidie ili wafanye biashara ambazo zitaleta matunda na ufanisi wa huduma za kijamii. Kwa hiyo wana vikundi, wana mwani, wavuvi hapa Shamiani tutawasaidia, na hamtakopa mkopo wa kausha damu. Yani unakopa 500,000 unalipa 700,000. Huo ni uchawi, sio mkopo. Chini ya viongozi hawa tutakusudia kuwasaidia, tuwakopeshe mikopo ambayo haina riba na ambayo inalipika kwa urahisi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.